14:1 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Asante. Twende.
Kaa nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Na si kwake. Wewe sikiza wewe mwinjilisti. Nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi, si kwangu. Wewe unaniita nije kwa Yesu? Ushindwe. Haya, mpatie msalimie huyu. Mambo vipi?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Timothy.
Timotheo.
Kabisa.
Karibu.
Asante.
Mkristo wa kanisa gani?
Ya Mkristo. Hiyo sidhani iko na maana hapa hivi.
Haina maana pia. Haya, patia maiki huyo. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Mkristo wa kanisa gani?
Wewe ni wa msikiti gani?
Msikiti yote ya asili.
Wewe ni Shia, ni Sufi, ni Ahmadiyya, wewe ni ama wewe ni Sunna, wewe ni nini? Hiyo usiulize.
Sasa hizo nini hizo unasema?
Hizo ni madhehebu pia za misikiti, sio Mashia.
Dhehebu gani? Hebu kidogo. Hapa tumesimama kuna misikiti ngapi? Misikiti minne. Huu msikiti, huu msikiti, hapa msikiti na pale msikiti. Haya, tofauti ni gani?
Ya nani? Misikiti ya nani?
Tofauti nini?
Misikiti ya nani?
Ya Waislamu.
Hata makanisa ni mingi. Pia ukiingililia hapa kuna kanisa, ukienda pale kuna kanisa, ukienda hivi kuna kanisa.
Wewe, ye. Ye. Haya, mpatie huyu. Mpatie huyu.
Nini bana?
Angalia, hapa kuna msikiti, msikiti, msikiti. Lakini unakuta Mkristo anaishi hapa 12. Anapanda gari mpaka Kariobangi. Kanisa yake Kariobangi. Hapa Eastleigh kuna makanisa mangapi? Mbona usiabudu hapa kama kanisa yote iko sawa? Ushindwe wewe. Najua mimi uzuri nilikuwa Mkristo. Hakuna kitu katika Ukristo utanidanganya. Si kuwa Mkristo kwa dirisha, ndani.
Hata wewe huwezi hata kuabudu huko Pangani.
Wapi?
Huwezi.
Pangani wapi?
Si Pangani pale.
Hebu angalia huyu.
Ahmadiyya, wewe unaweza enda kuingia wewe.
Hebu angalia huyu.
Ahmadiyya utaingia wewe.
Ahmadiyya ndio kina nani?
Acha bro.
Ahmadiyya ni nani?
Ni Waislamu.
Kumbe batia maiki, kumbe niko ngoja.
Hata ukienda Katoliki, uende SDA ni Wakristo.
Mpatie huyu. Aya, mpe huyu sasa.
Wote ni Wakristo.
Apatie maiki huyu. Ashamaliza kesi. Ni Waislamu basi. Yaani utembee kote Waislamu, lakini Wakristo kama kango, habari yako? Waitwa nani? Zakaria, eh? Hapo kuna watu kwetu sisi ni blackboard na kuna wengine ni wanafunzi. Sawa eh? Yaani blackboard huwa mwalimu anaitumia, wanafunzi wanasoma, wanaenda another class, blackboard inabakia pale pale. Unanielewa eh? Na kuna wanafunzi ambaye wanaelewa, wanaenda another class, wanatoka pale. Tumeelewana vizuri? Sasa chunga usiwe miongoni mwa blackboard, kuwa katika wanafunzi ndio upate faida. Kwa pamoja eh? Zakaria, karibu sana. Je, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Na hauna swali? Kama hauna swali, unasemaje ujiunge na Uislamu? Uko tayari kujiunga na Uislamu? Uwe Muislamu? Saa hii Waislamu takbir. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Zakaria asema mimi sina swali, nataka hiyo dini, nataka kusilimu. Waislamu takbir. Kwa kweli Allah akimuongoza mtu hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia, ama sivyo? Musa, fanya kazi yako. Hiyo kamera unaishika vibaya jamani. Da. Aya, njoo huku. Huyu ni mlevi, achana naye. Wewe huenda Allah kesho akamuongoza akawa mtu mzuri. Aya, Zakaria, sema bismi lahi Rahman, toa sauti, Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Tafsiri yake kwa Kiswahili, sema nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Basi katika hayo maneno, ndugu yangu, ushakuwa Muislamu.
Hakuna kazi kubwa, maneno tu, kuamini Mungu ni moja na kukubali manabii wote, sio Muhammad peke yake, manabii wote waliotumwa na Mungu wote, mitume, sisi Waislamu tunawaamini na vitabu vyao na message ambayo Mungu aliwapatia. Pamoja eh? Tuna majina ya Kiislamu lakini pia hii yako ni ya Kiislamu, haina shaka. Zakaria alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Kiislamu na muamini, ni jina ya Kiislamu. Kama unataka kuchange ni wewe, lakini kama utabaki naye Zakaria iko sawa. Unasemaje? Zakaria jina ya Kiislamu iko sawa hiyo. Ubakie hivyo hivyo. Na hiyo Zakaria. Bas, njoo pande hii sasa. Allahu Akbar. Kwa hivyo wewe ni Zakaria. Peana mic. Haya. Haya, naomba Tony akuje pande hii. Tony kaa hapo. Njoo hapo. Wewe mzee wangu kaa pande ile. Akae pande ile mzee wangu. Wewe mzee. Baba. Baba. Baba naomba ukae pale, niongee. Kaa pale hiyo kiti pale. Haya, naomba muexchange kidogo. Huyu mwinjilisti akae hapa, Tony akae hapa. Huyu ashapitia kwa mapima, kapiga vitu vyake, imemuonyesha kwa muhadhara.
Lamba lamba.
Mwenyezi Mungu amuongoze inshallah.
Amin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze, amuonyeshe haki, aache pombe na ajue haki katika Uislamu. Semeni amin.
Amin.
You never know. Hakuna mtu alikuwa anaamini kama Sayyidina Umar atasilimu. Hakuna. Sayyidina Umar alikuwa anakuta unasujudu unasali, anakata kichwa. Unasali kumwabudu Allah wakati wa ujahilia. Lakini leo akitajwa mbele yetu kwa mimbar tunasemaje? Radhiyallahu, Mungu amemridhia.
Amin.
Lakini alikuwa ni mtu ambaye ni hatari katika ujahilia. Na sasa amekuwa ni hatari katika imani. Mashaallah. Kwa hivyo huyu mzee usimuone, unaweza kumuona saa hii namna hii, lakini janna ukamwona ndio peperu peperu. Firdausa tena ameingia kabisa. Kwa nini? Mwisho wake umekuwa ni mzuri. Unaweza kuanza vizuri ukamaliza vibaya, au ukaanza vibaya ukamaliza vizuri. Alhamdulillah. Kwa hivyo mzee wangu Mwenyezi Mungu amuongoze inshallah. Tony, mpatie mic Tony. Tony, kuna kijana mwenzako hapa amesilimu, Zakaria. Hajakuwa na swali, amesikiza akaona hapana. Ametumia akili yake akasema hapana, time ndio hii, akaamua. Wewe unasemaje? Uislamu dini ya kweli, dini ya manabii, dini ambaye yani inafikiana barabara na maumbo ya binadamu, mawazo ya binadamu. Ukikaa katika maisha yako Uislamu iko sawa. Unasemaje?
Hapana, siwezi penda kuingia. Siwezi penda kuingia katika dini yenu.
Haungependa kuingia katika dini yetu?
Naam, kwa
Ni asante. Nini umechukia katika dini yetu ndio maana hutaki kuingia?
sijachukia kitu yoyote, lakini mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante. Je, Ukristo ulitoa wapi?
Kristo nilizaliwa naye. Nilizaliwa nikaipata.
Au umezaliwa ukajipata wewe ni Mkristo kwa maana wazazi walikuwa ni Wakristo. Asante. Haya, hebu sikia swali moja tu. Patie mic. Quran sura ya pili aya 171. Bakara. Hebu sikia swali Mungu anakuuliza, anasema hawezi ingia Uislamu.
Haya.
Lakini yeye amezaliwa akakuta wazee wake ni Wakristo, ndio maana amekuwa ni Wakristo. Haya, sikia Qur'an inakuulizaje? Twende.
Bakara mbili ngapi?
171.
171. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu inasema hivi.
Inasemaje?
Na mfano wa wale 70 nasema, na wanapoambiwa
70. Qur'an inasema tunapowaambia
fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
fuateni Uislamu, fuate Qur'an kitabu cha Mwenyezi Mungu.
husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Sasa wanasema kama Tony. Nimekuta wazee wangu ni Wakristo ndio maana nimekuwa Mkristo. Kama vile Tony amesema. Maliza.
Je,
Sasa Qur'an inakuuliza swali. Je,
hata kama walikuwa hawafahamu chochote
kama wazazi wako walikuwa wajui chochote, walikuwa wamepotea hawakujua njia?
wala hawakuongoka, utawafuata tu?
Mpatie mic.
Ana
Jibu swali ya Qur'an.
Niko na swali pia.
Umeniambia unafuata dini ya wazee wako because walikuwa ni Wakristo. Sasa Qur'an inakuuliza kama baba yako alikuwa amepotea, wazazi wako walikuwa wamepotea, hawakujua haki, utawafuata tu? Hiyo ni swali Qur'an imeuliza, na imeuliza karne ya 7. Mimi siko, wewe hauko. Tumezaliwa tumeikuta hiyo swali iko hapo. Haya, jibu swali.
Hapo ina depend na mimi. Kama nataka kujoin naweza join, kama sitaki sitaki.
Kama utaki utaki. Kwa hivyo hapo sasa mambo ya wazazi weka pembeni, sawa eh?
Hapo ushakuwa mtu mkubwa, uko na akili, unaweza ku make your own decisions. Ni kweli? Asante. Sasa hebu niambie. Sasa kwa sababu ushaona upande wa Ukristo, ni kitu gani ambaye kinakuzua sema mimi niko sawa katika Ukristo nini? Kwani Ukristo ni dini ya Mungu ama kuna nabii ashafundisha Ukristo dini ya Mungu ama watu wakuwa Ukristo?
Unajua sasa kila mtu ako kivyake. Wewe ukiwa Muislamu kivyako ni Muislamu. Mimi nikiwa Mkristo mimi ni Mkristo.
Aha. Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Na njia ya kwenda kwa Mungu ni mbili ama ni moja? Sasa kati ya mimi na wewe nani kwa hiyo njia? Because mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo.
Wewe una believe mahali unaenda, mimi na believe mahali naenda.
Wewe unaenda wapi?
Mbinguni.
Eh?
Mbinguni.
Mbinguni. Pole sana. Pole sana. Hii mbingu siku ya kiyama inatolewa. Utarudi hapa. Waislamu
Kitu mzuri, sisi wote ni binadamu.
asante. Sisi wote kweli ni binadamu. Tumetokana na Adam na Hawa. Hao ndio wazazi wetu. Unaona eh? Sisi wote binadamu, lakini tumetofautiana kiimani. Si ni kweli eh? Hasa nataka kujua. Wewe ni Mkristo, umesema uko sawa elekea mbinguni. Mimi Muislamu naelekea mbinguni. Lakini swali inakuja hapa. Je, wewe unamwamini Yesu?
Hiyo namwamini.
Sinamwamini Muhammad. Hao manabii wawili walitofautiana. Dini ya Yesu na dini ya Muhammad ilikuwa tofauti ama ilikuwa moja? Eh?
Ilikuwa moja.
Sasa kama dini ya Yesu na Muhammad ilikuwa ni moja, mbona mimi na wewe tuelewani?
Ndio maana nakwambia vile ulizaliwa ulikuja kama Muislamu, utakaa kama Muislamu.
La?
Ukitaka kuja Kikristo ni sawa.
Hebu subiri. Mimi nimezaliwa katika Ukristo. Nikalelewa katika Ukristo. Nikasoma katika Ukristo. Nikafanya kazi katika kanisa Ukristo. Nimekula sadaka, usinione hapa.
Hiyo ni decision yako.
Sawa eh? Sadaka nimekula sana. Na sauti ya kutoa sadaka nilikuwa naye. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba akisikia sauti anajua huyu katumwa na Mungu wapi. Yaani Wakristo wanajua, Wakristo ukihubiri polepole kama vile Sheikh msikitini, Mungu anasema ndani ya Qur'an kadha kadha kadha, hautaeleweka. Naonekana wewe kutumwa na Mungu. Lakini ile sauti ukisha change kidogo hivi, wanajua huyu ako na Roho Mtakatifu katumwa na Mungu kweli. Kwanza kuwapigia kelele. Unajua kelele wakati mwingine hufanya mtu akasahau na shida yake. Kwa mfano, angalia mtu ambaye ni mlevi akipigiwa kelele nyumbani na mama watoto
Unapinga Ukristo ama unajibu swali?
huwa anatoka. Naja kwako.
Sababu tukikuja kujibu
Hebu kidogo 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 kidogo. Kama umetumia vitu zako, tumia maziwa ama nikuchukulie maziwa kwanza tulize.
Mchungaji huyu.
Mchungaji eh? Kanisani ako na microphone. Ngoja kidogo. Kanisani ako na microphone huyu. Lazima hii yetu. Yaani mimi nashangaa Wakristo. Sijui gasi wanatoa wapi. Yaani tuwaletee kiti, microphone, maspika, tuwekee na betri, alafu achukue, alafu awe ni mkali. Inna lillahi. Yaani nyinyi Wakristo nawapenda kwa ajili ya Allah. Lakini Wakristo lillahi, wallahi wakajua hawa roho zetu kuwahusu wao hawangebishana sisi. Lao kama wangejua roho zetu kwao, tunawatakia kheri wallahi. Ama sivyo Waislamu? Ile kuchukua muda wetu kusimama hapa, tunataka kheri kwao. Allah waongoze waingie janna. Wao wanang'ania motoni tu. Boss, ukikasirika usikasirike. Nimekula sadaka sana katika kanisa. Nimehudumia kanisa ya miaka 6 New Apostolic Church hapa Machakos Athi River. Nikihubiri hapo, lakini baadaye nikaona haki ndiyo hii, na haki huwezi kuificha blanketi rafiki yangu. Haki ni haki na batili ni batili. Kwa hivyo pia kelele usipige kelele, Uislamu ndio dini ya kweli. Na Ukristo hakuna mahali popote katika Biblia unaambiwa kuwa Mkristo, haipatikani wala haipo. Na kama natoa challenge, kama kunaye andiko katika Biblia inakwambia kuwa Mkristo, saa hii mimi naacha Uislamu. Kwanza mko ngapi? 1 2 3 4 5. Watano. Natoa challenge. Kama kuna andiko in the Bible nakwambia kuwa Mkristo, saa hii naacha Uislamu na wajoin. Sio maiki, andiko kwa Biblia. Wewe vipi wewe? Waislamu takbir. Itoke wapi? Challenge hiyo, narudi juu ya meza. Hebu Waislamu tuko wangapi hapa? Waislamu takbir. Tuweke chini.